So this tournament is called Champions of Tomorrow because my main aim with this tournament is to provide an opportunity to children in local high schools to pursue their passion for football. You know, when you watch the World Cup and you think, why is Tanzania not here? And you realize it's because there's so much talent, like they don't have an opportunity to play. And my aim with this league, we've partnered with sponsorships, local companies to provide equipment, vifaa, like shoes, kits, gloves, and facilities, grounds for them to play, for them to pursue their passion. And I've got some scouts, people who run academies, Mr. Twaha, who is here, to pick out players who they want to introduce into their academy and see if they can pursue this forward to receive sponsorships and if they can make it professionally. So this tournament first, it's 8 days, but if all goes well, I'm looking to expand this. We have 8 teams now. I'm hoping to make it 16 teams next year, and we're looking to expand it. And with working with Mr. Twaha and other academies and coaches, I hope to give some of these kids a lasting opportunity to continue their training even after this tournament slash league is finished. I feel like Tanzania has so much to give in football especially. There's so much talent and people just don't have the opportunity to play. So for me, this is a passion project for myself, but it's also high impact. And I feel like moving forward, if these students get greater opportunities, you might see them in the national team. You might see Tanzania in the World Cup. And it's small tournaments like this where you can provide these children with opportunity to then progress forward in football. Every single student will receive a new Nike football and medals, and the school will receive a trophy also.
Kwa majina naitwa Ibrahim Twaha almaarufu kwa jina Messi. Mimi ni miongoni mwa viongozi ambao wapo katika ligi hii ya Champions of Tomorrow. Kwa sasa hivi tunafanya scouting ya wachezaji ili kuhakikisha kwamba best players ambao watapatikana kwenye tournament hii hapa tunaendelea kuwa nao na kuwahifadhi kwa ajili ya future coming ya career yao ya football. Kiukweli even mimi nimekuwa surprised kwa sababu kwa vijana ambao nimewaona sikutegemea kile ambacho nilikuwa nahisi labda naweza kuona kitu chengine cha pekee, nimeona kitu kikubwa zaidi kutoka kwao. Hawa vijana wana vipaji vikubwa, na kwa vipaji vyao ili waweze kuendelea, tunahitaji kuwaweka sehemu moja na kuwapa nafasi walimu kuwakuza vile vipaji vyao. Vipaji ambavyo vinapatikana kwenye mashule ni vipaji ambavyo vinahitaji kuendelezwa. Hapa kilichobakia ni kuendeleza hawa vijana. Kwa hiyo we selected those best players na tunahakikisha hao best players tunawaendeleza, kwa sababu kazi ya walimu ni kuwaendeleza. Sasa hizi umewaselect, lakini wanahitaji kuendelezwa. Ukiangalia changamoto ambayo naizungumza, of course utaangalia kwa mfano hii tournament imejaribu kujitahidi kuhakikisha kuwa wachezaji wote watapata viatu, wachezaji wote watapata mipira, wachezaji wote watapata jezi ili kuweza kukidhi mahitaji ya hii tournament kwa hali ya kwa ujumla.
Tunaona kwamba katika maeneo kama haya kuna uwekezaji mkubwa katika shule kama hizi, lakini katika serikali ni nadra hata kukuta hata uwanja wa mpira muda mwingine unaweza kuwa upo, lakini unaweza kuwa sio mzuri sana. Lakini vijana wao wanaonekana kufanya vizuri tu. Siri ni nini?
Siri kubwa, hawa vijana wetu wengi wana mazoezi yao binafsi. Kwa kweli tuna changamoto kubwa sana ya viwanja. Yaani shule zetu nyingi za hapa mjini hazina viwanja. Unakuta shule za private kama hizi kidogo ndo wameweka uwekezaji mkubwa na kidogo kiwanja kina kiwango. Lakini kijana kama yeye hatojitahidi katika kukuza kile ambacho anacho au pasipo kutegemea uongozi wowote, unakuta anapotea. Hata kile kipaji chake kinafanya nini? Kinapotea. Kutokuwepo kwa miundombinu ni sababu moja kubwa sana ambayo inasababisha kutokuwa na vipaji, vipaji kutokuonekana, vipaji kutokuzwa, na pia wanapoteza ile hari ya kuonyesha kile ambacho anacho au kukikuza.
Kwa majina naitwa Brian Andrea Mkuti, nasoma form 4 Lemara. Haya mashindano kwanza, yani yanatufanya sisi tukuze kipaji chetu, kwa sababu ni mashindano mapya na pia yanatupa nafasi ya kujiona kama wachezaji, yani ndoto zetu zisikatishwe, kwa sababu huko tunapotokea pia mashindano kama haya ni mara chache sana. Kwa hiyo kama yakijitokeza kama hivi ni nafasi kwetu kujionyesha.
Kwa majina naitwa Yusuf Zakaria Kelunde, natokea katika shule ya Lemara kidato cha tatu.
Inatusaidia katika hata masomo, yatatusaidia. Kwa mfano shule fulani St. Patrick wamechukua, wanafanya mitihani, tunaomba mitihani kwa sababu tushajenga urafiki, wanatusaidia katika mitihani, tunaweza kufaulu darasani.